Na kwingineko, shughuli za uchukuzi zinatarajiwa kuimarika katika sehemu mbalimbali wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, baada ya mwakilishi wadi wa eneo hilo Jacob Maruga Sero kuongoza hafla ya ukarabati wa barabara itakayogharimu mlipa ushuru shilingi milioni 13. Akihutubu kwenye hafla hiyo eneo la Embakasi na Toroso, Maruga amedokeza kuwa barabara ya kutoka Embakasi kuelekea Muluhu hadi Kimabole na ile ya Toroso kuelekea Toikut zitasaidia hasa katika usafirishaji wa mazao kutoka shambani hadi sokoni. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo kutoka Mlima Elgon.
Mwaka huu ni 24 million. Barabara ile ambayo tunaenda kuzindua pande hiyo na hii imekula 13 million. Barabara tu mbili. Alafu tumekuwa ngao ingine kwa hospitali, ingine kwa maji, ingine wapi namna hii. Inakuwa kidogo. So tukisema tujenge barabara kila village, itawezekana kweli? Hata wakati huu mbili tumeleta Kimabole hii na ile ingine pande hiyo. Kuna village ambayo haijapatiwa chochote kama hii ya Toroso hii. Huenda ile imepatiwa ni kitu kidogo sana, lakini mwaka kesho naye tutaangalia kule. So hii pesa nane sasa kidogo kidogo hii tuachie kando na wache tufuate ile viongozi wanasema. Mimi sipombelezane na hao contractors. Nimeenda huko kama area CHESIKAKI imeoza mbaya. Nilifika huko kama kuna projects imestall miaka nyingi. Tuikut ndio mmoja wao.
Wale wako na ujuzi wa mason, ujuzi wa kufanya kazi fulani kama ya culverts, tutatumia watu kutoka huku. Pesa ya huku ibaki huku. Kwenda kutoa watu sehemu zingine wakuja wafanye kazi, na pengine tuko na wenzetu hapa vijana wanaweza fanya kazi. So tukikuja hapa tutakuja na BQ na kila kitu. Hii kazi yote inakaa it's so like almost, yeah, around 6 kilometers. Yes. Around 1.2 kilometers itakuwa kufungua. And the rest itakuwa tu grading, maintenance. Grading, kuna sehemu ziko na maram, zingine sehemu hazina maram, will be engineer to guide where to go and what to do.
Aliyepewa kandarasi atende haki. Tunasema hivi kwa sababu tumeona wanakandarasi wengi wakitucheza. Let me hope this time round our contractor is going to do the right thing.
Because barabara inapogusa shamba lako, so wewe ndio beneficiary number one. So maybe tu pingamizi inatoka kwa kutokuelewa, na tutakuwa karibu kuelimishana.
Barabara ikiletwa, maendeleo zinakuja.
Yes.
Maendeleo hii itatufikia kwa sababu barabara ikifika area hiyo, kwa sababu najua hii itakuwa na connect hapa Tuikut County, ambayo mimi najua ya kwamba ikifika hiyo eneo mambo mingi ambayo itakuwa inatoka hiyo area inaitwa Kaboriot, vitu mingi itakuwa inateremka, especially mambo ya ukulima. Itakuwa najua ya kwamba hii area itakuwa inapanuka.
Imekuwa ni jambo la ajabu kwa sababu kwa miaka mingi barabara haijapita upande ule. Wamama tunaumia na kahawa, tunaumia na maji kwa sababu ya barabara ni mbaya.